Ningependa kumkaribisha mrembo mwingine. Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Mamu.
Mamu.
Yeah.
Mamu, una miaka mingapi?
Na miaka 22.
Unajishughulisha na nini?
Nauza duka la nguo.
Duka la nguo. Kumbe ndio maana umependeza.
Yeah, of course.
Ah, nakubali. Okay, nilikuwa naomba uniambie unatamani mwanaume awe na vigezo gani ambavyo vitakuvutia wewe uweze kuwa naye kwenye mahusiano?
Yani awe wa kawaida tu, sio mrefu, sio mfupi, yani wa size. Awe ananisikiliza na mimi namsikiliza, yani tunasikilizana.
Ndio. Hayo tu.
Hayo tu.
Tuko na binti Mamu, tuko na wakaka watatu na wote wametoboa mafutuza. Halo? Kuna nini? Eh? Kaka zangu, nini shida? Eti tukasikilize.
Sawa.
Hebu tumsikilize kaka yetu wa kwanza. Haji, mambo vipi?
Naam. Safi tu.
Naona huna futuza ni hapo ulipo. Ni kwamba umelipasua. Naomba uniambie sababu ya kulipasua.
Mariam ni msichana wa kisasa sana. Hata vaa yake ni mdada wa kileo sana. Hawa dada wa kileo kidogo huwa wananishinda. Nishapitia sana changamoto ya dada kama hawa. Kwa hiyo sikupendelea tena kuendelea kuwa na dada ambaye anavaa hata hivyo.
Hukutaka kurudia kosa. Sawa. Ila angekuwa amevaa vinginevyo?
Tungefikiria kwa sababu umri wake kidogo unaendana na ile ambayo mimi nilikuwa nahitaji. Lakini kwa namna alivyo ni mdada wa kisasa kabisa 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 kabisa.
Sawa, sawa, sawa. Dada Mamu, unasemaje juu ya kaka Haji?
Nabe. Kwanza mimi kwamba tabia sio mavazi, hapo akumbuke. Alafu mimi umri wangu sio age go. Kwa hiyo navaa kile ambacho nachokipenda. So hata mimi sijaendana naye.
Sawa, asante. Tusogee kwa kaka yetu Amani TZ. Ni vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko good.
Kama unavyomuona mtoto Latifa hapa, niko naye. Lakini naona wewe sasa ushapasua futuza. Naomba uniambie sababu ya kupasua futuza.
Mamu ni binti mzuri, nimependa alivyovaa, nimependa alivyo, ila tu kitu kimoja, kale ka ugonjwa kangu kale karangi kale, ila alivyovaa, muonekano wake it is good, napenda sana hivyo.
Kagonjwa karangi tu. Lakini kama nakumbuka niliambiwa rangi inanunuliwa Amani, rangi inanunuliwa.
Rangi inanunuliwa, lakini kwa yule mtu anayependa kununua. Kuna wanaopenda kununua, kuna wengine hawapendi kununua. Kwa hata kama ukimchukua mtu ambaye hapendi kutumia vitu hivyo, sidhani kama unaweza ukamshawishi atumie. Ni dhambi kumshawishi mtu kitu afanye wakati sio hobi yake. Ila kwa alivyovaa, nimependa kweli.
Safi. Safi. Sasa nimeelewa kwa nini. Sawa, tusogee hapa. Ila hatujamaliza. Damamu, turudi kwako. Naomba maoni yako juu ya kaka Amani.
Nabe. Of course kwamba yeah, yupo vizuri, ila kwamba mimi nabaki na rangi yangu nature. Yaani kwamba sipendi weupe, napenda rangi ambayo alionipa Mungu. So tungeshindwana tu kwa sababu yeye angetaka vipodozi, mimi sivitaki.
Asante. Ila angekuwa hataki vipodozi, angekuwa anataka mwanamke natural, ungeondoka naye.
Of course ipo hivyo.
Hana shida.
Yeah, yupo vizuri, cutting zake ni nzuri, mavazi yake ni mazuri, anajua kujipangilia, ila kasoro ndo ipo hapo. Mimi sipendi kujichubua, napenda ngozi yangu iwe natural.
Asante. Tupo kwa kaka Andrew.
Ya, Andrew.
Andrew, naona hujashika futuza, umelipasua. Naomba uniambie kwa nini umepasua futuza.
Kwa nini nimelipasua futuza? Hapo bwana nikwambie tu. Da, kiukweli hapana.
Kwa nini?
Hapo. Yaani da, sio mambo yangu. Yaani kama nilivyokuambia, mimi napenda vitu fulani vyembamba.
Ila mbona huyu ni mwembamba au na huyu ni mnene?
Hamna dada yangu. Yaani nakwambia hivyo namaanisha vipi? Ila uongo bado. Yaani kuna wembamba fulani hivi. Yaani ukimwangalia nyuma ile jinsi gani? Sema huyu kidogo kama amezidi.
Kwa hiyo unataka awe mdogo zaidi ya hapa?
Ah, sio mdogo zaidi ya hapo, yani namaanisha vipi? Kuna wenyewe wanasemaga misemo yao, yani vita kwa ushenzi.
Aga. Eh bana, hilo neno sitolirudia. Sema nimelisikia. Dada mama, umesikia?
Nimesikia.
Naomba maoni yako.
Of course kwanza mimi sipendi mwanaume ambaye ni msela. Ipo hivyo.
Okay.
Napenda mwanaume ambaye yule anayejitambua, anafanya kazi hivyo. Unavyomuona huyu kama ni msela, alafu mimi sio mikato yangu.
Andrew, naomba ujibu. Wewe ni msela au sio msela?
Ya, kusema kwenye msela kuna wasela wa aina mbili. Mimi msela safi.
Wewe ni msela safi. Kwamba kuna msela safi na msela mchafu, si eti?
Kuna wasela wengine jinsi gani, yani ukimuona da, au uongo.
Safi. Kwa wewe hutaki msela wa aina yoyote, awe msafi awe mchafu.
Yeah, mimi sipendi mtu msela, ni kwamba tuanze tupondana tunakaripiana wewe majina ya ajabu ajabu, mdogo wetu vipi? Hapo yenyewe nini? Ah, mimi sipendi.
Ndo kama hivyo, unajua mimi nishazima ngoma, lakini ndo hivyo yani nilivyokuelekeza. Kutokana na vipi? Ah, uongo.
Sawa. Sasa dada Mamu, turudi nyuma kidogo.
Mbe.
Turudi nyuma kidogo. Hapa hamna mkaka ambaye utaweza kuelewana naye kweli?
Sasa kwa nini udanganye moyo wangu?
Au sio?
Sijaona.
Hujaona kabisa.
Yeah.
Basi sawa, pengine haikuwa bahati kwako wewe na kwao. Tuko na dada Mamu, ameshindwa kupata bahati yake, ameshindwa kubahatisha sehemu ambapo angeutuliza moyo wake, eh? Na makaka nao vile vile wameshindwa kumwelewa dada Mamu. Mimi nisiwe na mengi ya kusema, ila tu nimshukuru dada Mamu kwa kuwepo nasi siku ya leo. Amependeza. Nikwambie tu kwamba bahati ziko nyingi, wanaume wapo wengi. Naamini hata usipopata hapa, hata uko nje pia utapata, si eti?
Inshallah.
Hata siku nyingine ukija hapa, labda leo haikuwa bahati yako, siku nyingine itakuwa bahati yako.
Kweli.
Dada Mamu, nikutakie kila la heri.
Haya, nawe kazi njema.
Asante, karibu. Yes, huyo alikuwa dada Mamu ndani. Bado tumebakiwa na gumzo zito. Tuko na kaka watatu bado wako vile vile. Ameondoka tu kaka mmoja, amebahatika kuangua embe lake.